Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video hii ya kipande kidogo cha sana cha video ya Alikiba kipindi wanashuti wimbo wa Utu, kwa sababu wimbo bwana, watu wengi wanauona kama ni wimbo ambao umevunja
Okay. Sawa. Umechochea.
umechochea kuvunjika kwa ndoa ya Alikiba na mke wa Alikiba kutaka kuomba talaka mahakamani.
Sawa. Sawa.
Sasa watu wanadai huu wimbo na kuna sasa hawa ni wanafiki
Okay. Wambea.
wambea. Kwa sababu gani? Eti baada ya kuona kwamba kesi imeiva ndo wanaanza kupost video.
Post hizi video hizi maana yake umchochea.
Manake alafu ilikuwa ni crew ya watu ambao walikuwa
Walikuwa pale kwenye kazi. Eneo husika. Walikuwa wana shoot, walikuwa location. Wameenda kumdowngrade Alikiba. Kwenda kumshusha kabisa. Kwa ikiwa imebaki siku mbili, tamko liweze kutolewa na mahakama ya Kenya, ya kadhi nchini Kenya, Alikiba tunagawana vitu au unatoa talaka? Hamna. Kwa hiyo hapa watu waanza kutoa tena video zingine ambazo zilizikawa pia zikaendelea kumtia uchungu Amina mke wa Alikiba.
Ina mwanangu ukiwa na shoot hadi right.
Ukiwa msanii la, ukiwa msanii yani unampangia kaa hapa, geukie hivi, nikumbatie.
Sasa ukitoka hapa nini?
Mimi namwambia yani mimi yani kwanza nikishaona pisi ni kali namwambia director mwanangu, yani mwelekeze, mwelekeze au ananichumu kwenye midomo.
Yaani ziwepo za ajabu. Alafu hatuzitoi.
Hizo tuzitoe hizo. Hizo hamna. Yani wewe mwelekeze tu hivi hivi, afu mwambie hapa ukishamaliza ukachukua kwa video, unamwambia kwamba
Sikuna editing ile.
tutavikata hivi vipande vingine achana kurudia.
Yote haya hamna.
Kwa mimi director nitacheza naye, yani mwambie nishike hapa, mwambie hivi, yani mshike kama hapo hivi, hapo mbinye binye.
Yaani kiasi kwamba tukitoka hapa
Yani hana ujanja. Hana ujanja. Mimi ndio nitakuwa kazi yangu. Ndio kazi yangu director.
Haya bwana. Jamani, kuna video hapo imeweza kupostiwa ya Alikiba akiwa na huyu Nana wakiwa wanashuti. Hebu tuangalie hapo.
Panda kidogo juu. Basi nivue viatu. Ah, usivue. Panda na viatu. Ehe. Haya. Twende huko.
Sasa sivyo bwana.
Nani mshike hivi nani alale? Mshike. Twende.
Bora miguu haiachie.
Panda kidogo juu. Basi nivue viatu. Ah, usivue. Panda na viatu. Ehe. Haya. Twende huko.
Sasa sivyo bwana.
Nani mshike hivi nani alale? Mshike. Twende.
Bora miguu haiachie.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba da, hapo jamaa kama haja anasema aisee, lazima nishangae kama Alikiba haja dash. Anasema Amina mama, kesho ongeza matumizi ya mtoto yawe milioni 7 kwa mwezi.
Kwamba ongeze kiasi cha pesa kwa sababu kwa hali hiyo ya hapo lazima itie hasira, lakini lazima wakubali umeolewa na msanii na msanii ni zaidi ya hapo.
Na hii ndio kazi yake.
Kwa mfano Diamond mara sema kipindi akasema kwamba hivi, kwa sababu hasa nashangaa hapa kucheza na kina Wema kina Hamisa wakati bado na mpango kufanya kazi na wakina Cardi B wa nani kule, kwa najua watu wa Marekani wamejiachia. Sasa itakuwaje sasa? Kwa hiyo siku Cardi B anajiachia kabisa, anamshika nini mpaka kwenye madip zile, ukule unaanza kulia.
Kwa sababu kuna video nyingine hivi ya AY na Diamond.
Yeah.
Diamond alikatalia kwenye maji.
Yeah, ile Zigo remix.
Mambo yameshindikana.
Imekuwa ni hatari mle watoto.
Diamond akakatikiwa, stoki kwenye maji.
Hapo subiri kwanza.
Nini baba? Stoki.
Tuwe kama dakika 40.
Mambo ni hatari.
Ni hatari watoto, mtoto ana force, mshike hivi. Madirector kwa korofi. Fanya kama vile unataka kumuuma sikio. Alafu wewe kinua kama unataka kama ng'ombe amepigwa teke na jeshi. Kwa kuta hapo tayari kwa hapo mambo yanakuwa ni moto. Fanya kama unainama hiyo kote.
Sasa kwamba kuna kitu kakalia huyu dada. Kwa nini Alikiba anaugulia kwa machungu furaha?
Oh my God. Alikiba mpaka akasema oh my God. Hatari. Mtoto ndo mara. Yaani just imagine mtoto ndo mara ya kwanza Halafu ni katoto kazuri, halafu unakutana nako sehemu kama hizo, halafu kanakukalia vile. Lazima akili changanyikiwe.
Kwa sababu kwamba hii inataka uwe na moyo mgumu sana jamani.
Nini hiyo kazi?
Nahisi wanawake walioolewa na
Ya, na wasanii lazima hapo kidogo uwe na moyo wa kiutu.
sasa kwamba mimi siwezi jamani, tulale tu na njaa kiukweli.
Kazi ya usanii hamna. Unasema tu.
Sasa kwamba kabisa mimi siwezi, nilivyo na wivu wi. Kwa sababu kwamba haki ya nani, hata mimi nadai talaka. Kwa sababu kwamba walai, hata ingekuwa mimi hiyo nayo nisingeweza kuvumilia kiukweli. Ai, hapana ise, lazima uwe na moyo wa mawe. Kwa sababu kwamba yani sio wewe tu, anasema ni ngumu kwa kila mtu mpenzi, hasa ukiwa unampenda mtu wako.
Okay. Watu wamekataa.
Kwa sababu kwamba kabisa viatu vyako vinatupwaya Amina, viatu vyako vinatupwaya Amina, sote hapa. Hivi kweli kabisa unakubalia mumewe alaliwe hivyo na mwanamke alafu yupo uchi? Tena anajibebisha juu yake.
Kwani kwa uchi jamani hapa.
Yani
Hapo muda kawaida hapo ngoma hiyo ngoma iko nasema saa 7 jua kali nini pale, hapo wapo watu wengi nini fresh.
kwa sababu kwamba haya mambo hayazoeleki. Yani hapo anaonekana kama anafanywa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba angekuwa Mondi hapo wakazi angeshuka na ya ubaguzi wa nyasi za kijani hapo chini.
Kwa kazi ameshakuwa ni mtu ambaye anaongelea maisha ya Mondi. Ilikuwa ni Mondi hapo.
Kwa sababu kwamba hata ingekuwa ni mimi ndo Amina ningedai talaka, nipatie hela zangu za mwezi. Sasa kwamba ukitaka kuishi na stress za muda mrefu na mahusiano, ishi na msanii.
Utakubali. Kuna wale madada ambao analiaga jukwani, unaamua kumuita, anakuja na kukumbatia. Yaani unakuwa sasa huyu mwanaume kweli leo huyu mwanamke yule amemwacha. Unakuwa anakuwa na wasiwasi. Hata pia sisi wanaume ambao tunaoa wasanii wa kike, shida tu ile ile. Kuta kuna useme kidogo kidogo wanawake wenyewe yani at least kidogo watoto wa kike. Sasa jukwani anacheza cheza nini nini na anakatikia mashabiki fresh. Location wakienda wanakuta wanatengana, wanasimama mbali mbali, inaweza akatoa kama alivyokuwa anafanya akina Jide na Jide pamoja au Mbosso na nani na Rayvanny na Paula. Nani sio Paula, Zuchu.
Mbosso na Zuchu.
Hawajashikana kabisa wale. Fresh penyewe inakaa poa, ina sound.
Kwa hata huyo kumbe angekuwa na heshimu eti.
Nilikuwa lakini sasa mwanaume yani hamna namna. Unataka uonyeshe uhalisia fulani hivi, sasa utafanyeje? Hamna, ni kuvumilia tu hivyo hivyo. Utafanyeje? Mambo ndio yanatakiwa yawe hivyo. Mambo ni moto sana.
Huyu hapa mwingine anasemaje huyo? Huyu mwingine anasemaje huyo? Anasema bora Amina alivyofyeka chaka lake mwenyewe na kulitia moto, maana mijoka ilikuwa imezidi kuzaliana. Baba mzinzi huyu anaonekana, muone kauli mikake utazani. Huyu mwingine anasema kwamba umbea wote wa Mange Kimambi, okay. Kwa sababu kwamba chaka lake lilipata mtu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Hata kama ni wewe Juma Lokole mwanaume, unapiga mayowe hata huta kwamba hata hautaimung'unya, ungevumilia kweli? Kwa sababu kwamba jamani, halafu eti ni mume wa mtu, hapana kwa kweli.
Yupo kazini, acheni wivu.
Kazini. Na Amina kipindi anaolewa.
Alijua na leo na msanii na alikuwa anamjua kwamba Alikiba ni msanii. Kwa hiyo hizo zitakuwa ni wivu ndogo ndogo endapo utakuwa na chuki na wivu za hivyo.